Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Islamic Lecture kwa vipindi mbalimbali vya kuelimisha. Leo tupo katika somo la Quran. Quran yetu ni kumsaidia mwanafunzi aweze kujua Quran, ndio maana tumeanza mwanzo kabisa. Jina langu ni Mwalimu Ibrahim Marowa, utakuwa nami katika kipindi hichi kuweza kusaidia na tufikie lengo letu. Kabla nikukumbusha somo letu jana ni hapa muhimu kalirejea na mazoezi ili kwenda pamoja. Haya, somo letu la leo tuna herufi kama tisa kuanzia ra mpaka ain. Hizi ndio herufi ambazo tunaenda kudiscuss pamoja leo, lakini kila herufi inayotamka uweze kushika vizuri. Kwanza herufi za leo alhamdulillah nimeziweka kwa makundi, zile herufi ambazo zinafanana, mfano na ra, ra na herufi za. Hizi herufi zote zina umbo sawa, umbo lao ni sawa, utofauti tu moja, ina nukta hiyo ina nukta du tunaita za, na ile ambayo haina nukta tunaita nini? Ra. Kwa hii hapa, lakini ikiwa na nukta kama hivi nyingine sin na shin. Hizi herufi mbili, sin na shin, herufi tofauti, lakini ukiziangalia zinafanana, muundo wao ni mmoja. Sin au shin inakuwa na meno matatu. Jino la kwanza ili hapa, la pili, la tatu, ila utofauti wake shin inakuwa na nukta tatu, lakini sin yenyewe inakuwa haina. Mfano ukifuta kama hivi itabakia hivyo, ndio tunaita nini? Herufi sin. Pia kuna herufi nyingine swadi na dadi, swadi dadi, halikadhalika na hizi zinafanana. Umbo la swadi ni hivi, hili ni umbo moja, swadi na dadi, lakini utofauti tutakapoweka nukta hiyo tutaita nini? Dadi, na tutakapoondoa nukta hiyo tunaita nini? Swadi. Huo ndio tofauti. Lakini herufi ta na herufi dha zinafanana, angalia umbo lake nilivyochora hapo, zenye kufanana, ila utofauti tu utakapoweka nukta hiyo tunaita nini? Dha, na utakapoondosha nukta hiyo tunaita nini? Ta. Na kundi la mwisho ni ain na ghain, zinafanana, muundo wao unakuwa hivi, ila moja utakapoitia nukta hapa, hiyo inaitwa nini? Ghain, na utakapoondosha nukta hiyo tunaita ain. Hiyo ndizo herufi ambazo tulizokuwa tunatarajia kuzisoma leo. Haya, kabla hatujamalizia kipindi chetu, tutasoma kwa pamoja. Angalia mshale unavyokwenda, namna ninavyozitamka herufi inayofanya mazoezi hivyo. Ra, ra, za, za, sin, sin, shin, shin, swad, swad, dad, dad, ta, ta, dha, dha, ain, ain, ghain, ghain. Hizo ndio herufi zetu. Twende tukaangalie herufi nyingine. Hapa tutakwenda kusoma saizi ni herufi ambazo tayari nimekwisha nini zichanganya. Nimekuchanganyia ili uweze kupata nini urahisi wa kuweza kuchangamsha akili yako. Kwa hiyo mchanganyiko wetu hapa ni kukurahisishia wewe kuweza kufahamu hizi herufi vizuri. Na imani tuko pamoja. Haya, tutaanza kuangalia herufi moja baada ya nyingine. Tutaanza na herufi ra, alif, a, kha, ra, za, ta, jim, dal, za, sin, dhal, sin, kha, ba, Sin, A, Shin, Jim, Sad, Za, Sad, Fa, Alif, Sad, Dal, Shin, Sad, Qad, Ta, Za, Ha, Ta, Sad, Dha, Ta, Sin, Dal, Ta, Ain, Sad, Sin, Alif, Ain, Ain, Ghain, Sad, Dhal. Hizo ndio herufi zetu na somo letu la leo. Ndugu mwanafunzi, nikukumbushe kitu kimoja. Tuna herufi mbili kama zinataka kufanana lakini tofauti, herufi za na herufi dhal. Matamshi yake kama anataka kufanana lakini ni tofauti. Sawa? Matamshi yanafanana ila ni tofauti. Mfano herufi za na mfano herufi dhal. Herufi za tunavyotamka hii, unaipeleka ulimi unatoa unaweka katika ncha ya meno kidogo, za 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 za, lakini dhal unaiburuza kidogo kwa juu pale, sasa dhal dhal, mfano kama huo. Hiyo ndiyo nini utofauti. Na imani umeenjoy somo letu. Usisite kututafuta kutuuliza pale ambapo utakuwa una shida. Tutafute kwa namba hizi hapa 0674 903 533. Lengo tuweze kusikiliza ni wapi unakosea na wapi unatia. Angalizo, nitafute kwa njia ya WhatsApp, utume neno QUR-AN Program ili tuweze kusaidia kwa urahisi. Lakini unaweza kututafuta kwa njia ya kawaida ukapiga simu hiyo, lakini taja QUR-AN Program niweze kusoma, uweze kusoma na niweze kukosoa. Furahia vipindi vyetu mwendelezo kwa kusubscribe katika channel yetu ya YouTube na mitandao ifuatayo. Kumbuka kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok, WhatsApp na YouTube kadhalika, ili uweze kupata vipindi mwendelezo. Subscribe katika channel yetu ya YouTube kwa jina Islamic 24H uweze kufuatilia somo hili na mengineyo. Jina langu ni Mwalimu Ibrahim Marowa. Karibu sana na Islamic Lecture kwa vipindi zaidi na zaidi na hivi. Tuko pamoja na Allah ni shahidi katika hili. Tuomba Allah atusaidie tufikie lengo letu. Kwa maswali zaidi tutafute katika mitandao yetu ya kijamii kama nilivyotangulia kuelekeza. Mpaka hapa kufikia niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.